Who is responsible for paying a surveyor? Buyer ama the landowner? Sasa wadau, iko hivi, wakati mtu tuna subdivide shamba, the person mwenye anafaa kugharamika charges za surveyor ni the land owner. Mwenye shamba anafaa kulipa surveyor ili surveyor aweze kusubdivide shamba yake. Sasa after surveyor amesubdivide shamba yake, mwenyewe bado ni yeye anafaa kulipa charges za control board, land control board za kuomba ruhusa ya consent ya subdivision. Bado mwenyewe ni yeye anafaa kugharamika cost ya physical planner ili kuweza kuapprove ile sketch plan yenye surveyor ametoka nayo kwa ground, vyenye amegawa shamba sasa ili approviwe. Alafu tujue venye tulisema kuwekwa beacons kwa ground na subdivision, hizo ni vitu mbili tofauti. Kuweka beacons kwa ground, hiyo ni demarcation. Mmenishika? Hiyo ni demarcation ama implementation ya distribution mode. Lakini kusubdividiwa ni kitu tofauti. Kusubdividiwa ni ile title deed yenye inasema 10 acres. Utoe karatasi mbili, moja inasema 1 acre na 9 acres, hiyo ndio subdivision, that legal process. Hii karatasi moja yenye inasema 10 acres ili isome 1 acre 9 acres, hiyo ndio subdivision. Na most kwa ground unakutanga ukiweka beacons kabla upewe consent na land control board, hiyo ni illegal subdivision. Umenipata? Lakini kama kwa confirmation of grant, surveyor anahitaji kuwa amefika kwa ground, aonyeshane venye shamba itagawa ili sasa iende kwa consent ya subdivision. Sasa kutoka hapo, the land owner ni yeye bado anafaa kugharamika step number 2 ya consent ya land transfer. Najua hiyo kwa comment section umewaka maneno kwa sababu mwenye kununua shamba huwa anaitisha vitu saba ziekelewe kwa meza ili akuwekee pesa zote. Ujue huwezi kuwa na shamba na legal possession yake na bado unataka kukuwa na pesa, na yeye juu ako na pesa haezi kuwa na pesa na amepata legal possession ya ile shamba. That is why anakudepositia kwa account yako after ameconfirm uko na hizi vitu saba. Na the land buyers, let us get it. So first thing ni original title deed. Number 2, consent ya transfer. Umenishika sasa kwa nini tulisema consent ya transfer ifanyiwe na mwenyewe? Kutoka hapo akuwe na sales agreement. Kutoka sales agreement wajaze land registration form number 33. Kutoka hapo kukuwe na copy ya KRA ya the mwenye shamba. Alafu kutoka hapo kukuwe copy na ID ya pia mwenye aliuza shamba. Then kutoka hapo ya mwisho yenye inafaa kuwa ni passport photos zenye zitawekwa pale kwa land registration form number 33 kuonyesha that hii uso ndio imeuza shamba ikauzia hii ingine. Tumepatana? Sasa najua kwa comment section umeelewa kwa nini transfer inafaa kufanyiwa na bado consent ya subdivision ya transfer zote zikuwe settled by the owner. Na wewe the owner usihangaike, ukipata hivyo shamba yako ina increase value. Ukifanya hizo vitu na ziende through, hiyo shamba obvious increases value. Na uzuri wa kuwa na title deed huwa ung'ang'ani kumbembeleza client. Unaambianga tu broker, kwa sababu tulisema broker na mwenye kununua shamba, mwenye kuuza shamba na mwenye kununua hawawezi weza kupatana. So broker ni yeye anawaleta katikati. Sasa hapo lazima uelewe those dynamics. Jina ni Njogu, this is Land Surveying Civic Education class. Kama una swali yote, my number is always in the bio. You can reach out and call. I charge a consultation fee. Thank you.